Gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo unaonyesha upepo utavuma kutokea kusini mashariki kwa pwani yote kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani yote, ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Tanganyika. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi ya wastani. Hali ya baridi inaendelea kupungua katika maeneo mengi nchini na kiwango cha chini zaidi cha joto ni nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Huku usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Kagera, Geita pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya Dar es Salaam pamoja na Pwani. Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Wakati Morogoro kusini pamoja na Pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tuna ziada, tunakutakia wakati mwema.